Selemani Saidi Ali Bungala maarufu Bwege, mbunge mstaafu wa jimbo la Kilwa Kusini, na nilikuwa mwenyekiti wa CUF kwa muda wa miaka 20. Nilikuwa mwenyekiti wa kokasi ya CUF na sasa hivi niko ACT. Na mimi nimeingia ACT sio baada ya Mwalimu Seif. Mimi niliingia ACT kabla ya Mwalimu Seif. Nilivyoona tu kwamba kuna matatizo kwa chama changu cha CUF, nikaamua kuingia ACT. Kwa hiyo Mwalimu Seif amekuja kanifuata mimi. Kwa hiyo historia yangu mimi ni mwanasiasa ambaye nimelisi kwa baba yangu Mzee Saidi Ali Bungala. Alikuwa mbunge miaka 15 wilaya ya Kilwa, Mzee Saidi Ali Bungala. Kwa hiyo na mimi nikaamua nijiunge katika siasa na nimefanikiwa kusema kweli katika mambo ya siasa. Mimi jana ilikuwa nimetoka Dar es Salaam kuja Kilwa Kivinje kwa ajili ya mkutano wa KC aliyekwisha muda wake Mheshimiwa Zitto Kabwe. Kwa hiyo nilikuja Kilwa kwa sababu hiyo tu, kwa sababu mimi sasa hivi naumwa ugonjwa wa figo, inakuwa kila wiki mara tatu nakwenda hospitali, lakini kwa kuja kwake hapa mimi nilikuja hapa kwa sababu moja tu, kuja kuhamasisha chama na kuimarisha chama ikiwa chini ya Mheshimiwa Zitto. Lakini bahati mbaya nilipofika Kilwa, nimefika kama saa 2 ya usiku. Baadaye nikaenda nyumbani, nyumbani nikaanguka, ndio mguu umevunjika mguu. Hiyo ndio kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, na sitorudi nyuma. Pamoja mguu umevunjika, lakini inshallah sitorudi nyuma. Ziara ya chama chetu ni mzuri sana, imeanza kwa wakati, na jinsi hotuba zao viongozi wetu, ule msafara wa KC na msafara wa KC ya mstaafu, hotuba zao zinaamsha hari wananchi wasikate tamaa, na tunaomba wananchi msikate tamaa. Muuni asusiwi, anasema muuni asusiwi. Kwa hiyo mimi naamini kwa kanda ya kusini, kwa kanda ya kusini ACT tukajipanga ACT kabisa, tukafanya kampeni, basi tutashinda majimbo yasiyopungua hata 6-7 ikijipanga. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimesikia Bwana Zitto jana alikamatwa Lindi hapo, na washangaa sana serikali ya CCM. Zitto alitoa angalizo au tahadhari
Bahati mbaya sana kule Kigoma tulimkamata afisa wa polisi mwenye nyota 3 akiwa amepakia kura bandia kuziingiza kwenye kituo cha kupigia kura. Afisa yule alichokipata sidhani kama atarudia jambo lile alilolifanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nataka tutangaze rasmi hapa, na maafisa wa polisi wako hapa watusikie, kwamba hatutajali magwanda yao, hatutajali nyota zao, hatutajali mitutu yao. Polisi atakayebeba kura bandia ni halali yetu.
Kwamba ikitokea kama mwaka jana au mwaka uliopita na mwaka mingine iliyopita, omba sana haswa kusini huko. Kusini kunaomba sana. Nimefurahi sana kule Mtwara, nimefurahi sana Tunduru, nimefurahi sana na Mtumbo, nimefurahi sana Lindi. Na ndio maana mimi nikasema leo nije hapa niangalie Kilwa Kusini inasema nini. Kido Mwenyezi Mungu nimepata ugonjwa. Kwa hiyo kuhusu kampeni au kuhusu msafara huu wa Majimaji, na hapa ndipo ulipoanza Majimaji Kilwa, ndio nyumbani kwake.
Sisi tunaunga mkono 100% kwamba Majimaji imeanza kusini na ACT itaenea sana kusini. Isipokuwa tu viongozi wetu wasichoke, wasichoke, waje tena na tena. Tutashinda tu, tutashinda tu. Mimi jimbo langu la kule kusini sina wasiwasi. Mimi nashinda tu.
Kwa hiyo Majimaji kwa kanda ya kusini imetiki.
Sana kwao. Kwao. Majimaji huko ndo kwao. Kwa hiyo imetiki kabisa. Safi kabisa kijana wewe. Safi kabisa. Kwa sababu sisi watu wa kusini hatoki kuonewa sisi. Na sisi tushaona muda mrefu. Muda mrefu. Watu wananyang'anywa mashamba yao huku, watu wananyang'anywa, wanachomewa nyambu zao moto, watu barabara imekwisha mwishoni kabisa huku. Wakati tayari wenzetu wa maendeleo washafanyaje? Washapata, sisi tumepata mwishoni huku. Unaona elimu yake, elimu yetu duni. Unaona mambo ya umasikini. Ndo tunaongoza mkoa wa Lindi umasikini. Kwa hiyo sisi watu wa kusini, mimi naomba sana chama chetu kiwe kimoja tu kusini, ACT Wazalendo. Kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo zamani kafu, safari hii sisi tubadilike kwamba tunahamia ACT Wazalendo, tusigawanyike. Wenzetu Zanzibar wanafanya hayo. Wametoka kafu wameingia ACT wote. Na tangu kuanza Zanzibar chama kilikuwa kiki kimoja tu, vingine vile wapambe tu, lakini chama kilikuwa kafu na CCM. Na huku kusini tulikuwa na kafu na CCM, ndio maana tulipata wabunge 7 na mambo chungu mliyofanya. Kwa hiyo mimi naomba sasa hivi chama chetu cha ACT ndio chama chetu watu wa kusini. Watu wa kusini chama chetu ACT. Tuame kafu, tuame Chadema, tuame vyama vyote, tuingie chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu ndio kwenye maji maji yenyewe. Sasa kwenye maji maji yenyewe tuna yumbe yumbe. Nimefurahi sana. Lakini mwisho kwa mambo ya ACT nashukuru sana Mafuta, mbunge wa Mtwara mjini. Nimefurahi sana kuingia ACT na kaipindua Mtwara kwa mara moja tu. Na sisi niliongea na Mafuta kwamba ndio hivi tunaumwa tena, ili tutembee Mtwara nzima, tutembee Mtwara nzima. Kwa hiyo namshukuru sana Mafuta kwa kujiunga na chama chetu, na sio Mafuta tu, na wengine wanajiunga. Sisi kafu Kilwa hapa hakuna sasa hivi, kufilia mbali, tuko ACT. Lakini yote kwa yote tume hii hali mbaya sana mheshimiwa, kwa sababu sisi tumekubali ACT, tumekubali kwa kanuni na tushatia sahihi. Chadema anasema na kila mtu na njia yake, kila mtu na njia yake, kila mtu na njia yake, lakini lengo letu hili moja, madaraka. Simamia uchaguzi mwema, uchaguzi vizuri, watu wapige kura, zihesabiwe, atakayeshinda atangazwe, asiyeshindwa anampa mkono aliyeshinda, shughuli inakwenda. Hii ndio siasa, sio siasa hizo gombana gombana na nini na nini, sio sawa sawa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana ACT Wazalendo kwa kuingia katika uchaguzi, nashukuru sana. Mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba nilitaka isiingie ACT. Lakini kuna jambo moja likawa linaniuliza, kama tukuingia ACT Zanzibar tutafanyaje? Umeelewa? Kwa sababu ACT ilikuwa waunge mkono hawa Chadema hawa. Lakini sisi ndio tulitoa kauli ya kwanza kabisa kwamba tuingie katika uchaguzi. Lakini sasa kule Zanzibar sisi tunajua kwamba tuna asilimia kubwa ya kushinda. Kama akiingia Zanzibar, sisi watu wa ACT huko bara kama tukiingia itakuwa kwamba sio kitu kizuri. Lakini mimi ninachoomba kwamba uchaguzi uwe huru na wa haki na sijui niseme.